Versus Namungo haikuwahi kuwa mechi nyepesi tokea Namungo anapanda ligi kuu. Kuna kipindi tulikuwa tunaona mpaka Metacha alisave penalty katika dakika ya 90 ya mwisho ya mchezo, tulikuwa tunamrushia hela pale Benjamin. Kwa hiyo mimi kuanzia natoka nyumbani na kuja kiwanjani, nilikuwa najua nakuja kwenye mechi ngumu, mechi ambayo ina physical battle, mechi ambayo walimu wanakuja na mbinu za kutaka kushindana. Wachezaji wa Namungo mara nyingi wao wanajiona ni wakubwa kama wachezaji wa Yanga, na ndio kilichokuwa kinatokea. Kaze kila siku tunaongelea Kaze Kaze, lakini he was a good coach. Angalia amekuja na mbinu ya kipindi cha kwanza kumenyana na Yanga man to man. Wachezaji wa Namungo walikuwa wanajiona wako level moja sawa na Yanga, lakini walikosa tu usahihi wa matendo yao katika lango la Yanga Afrika. Wangeweza kupata goli moja au magoli mawili katika zile dakika, lakini walishindwa kutuheshimu sisi kama mkubwa, wakataka kureact kuwa sawa na sisi. Mwisho wa siku wakakosa chances zao, mechi ikaenda half time, tukarudi kipindi cha pili, Kaze bado akaendelea kuonyesha ubora wake. Kaja kaeka ukuta nyuma, ukuta wa chuma, watu wanashindwa kupita, lakini mwisho wa siku kocha mwenye mbinu ni kocha mwenye mbinu. Mwangalia kocha Gamondi, plan A imekufa, kaja na plan B. Kila siku tunamsifia ni kocha mzuri kuanzia kwenye substitution, hatukosei. Tumetoka kwenye mchezo wa away wa ligi ya mabingwa barani Afrika, amefanya substitution ambayo imezaa goli. Leo amefanya substitution ambayo imezaa goli kwa Mudathiri haya. Kwa hiyo ni ubora wa kocha, ubora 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 mpaka tumepata matokeo leo. Goli moja sio haba. Ukitaka kujua ugumu wa goli moja, goli zile tano tulikuwa tunashinda ni pointi 3 na hili moja tumeshinda leo ni pointi 3. Kwa hiyo lazima umshukuru Mungu. Tunatoka tumechoka, lakini tunatoka na pointi zetu tatu zote kibindoni.
Mategemeo sio hayo ya kuvuna goli moja toka tumeanza kuzungumza na nyinyi wananchi kabla ya mchezo huu. Kipi ambacho umekivuna ukiangazia kikosi chako cha Young Africa katika mchezo huu wa leo?
Ya, lazima ushukuru kwanza hilo goli moja kabla ya kuanza kuongea mambo mengine. Yanga leo actually hatukuwa good vizuri kiwanjani. Kila siku nawaambieni hapa moyo wa Yanga ni Max Nzengeli mpia. Leo Max hakuwa na siku nzuri katika kibarua chake kazini pale uwanjani. That's why umeona Yanga tuna struggle kupata magoli. Sio kwamba tulikuwa tunashindwa kufika langoni kwa Namungo. Tulikuwa tunafika, lakini tulikuwa tumpati mtu mwenye vision ya kujua mpira kabla hujanifikia niuweke kwa nani na afunge au nitoe assist au nifunge mimi. Kwa hiyo kukosekana kwa ubora wa Max kiwanjani unaiathiri Yanga. Leo mmeona mwenyewe kwa macho yenu. Max alikuwa anahangaika kiwanjani, hajui mipira yake wapi. Hiyo ni obvious kwa mchezaji inatokea kiwanjani. Messi kuna nyakati ana mbaya, Ronaldo kuna nyakati pia anapitia mbaya kiwanjani. Kwa hiyo simlaumu kwa sababu tumepata pointi 3, tunaangalia mechi inayokuja dhidi ya IF kule away Mbeya.
Yoyote anafunga ndio slogan ambao wanayanga mnaisema, lakini nikiuangazia mchezo huu wa leo niliona kama namna moja ama nyingine kulikuwa na uhitaji wa kuwepo mshambuliaji ambaye angejaribu kutengeneza matokeo mazuri katika kikosi kulingana na nafasi ambazo timu ilikuwa inatengeneza. Kwa upande wako, nafasi ya ushambuliaji umeiona umuhimu wake ama bado mnasema yoyote anatosha kufunga?
Kweli lazima tuwe wawazi, Young Africans upande wa forward line hatuko vizuri. Clement ni yule yule anapata chance anashindwa kufunga, tunamuelewa kwa sababu ya umri wake. Njoo kwa Kennedy Musonda, Musonda anakuwa kama anawaangusha wenzie, anawekewa chance anashindwa kupachika magoli. Tunaweza tukawa tunamuelewa pia kwa sababu ni nyakati ambazo anapitia kiwanjani. Pia juzi tumemwona mke wake ametoka kujifungua, kwa hiyo huwezi kujua anacheza na mentality gani kiwanjani. Lakini kila siku mimi nakuibiaga siri, nakwambia Yanga ikicheza na midfield wengi na mshambuliaji mmoja tunapata magoli mengi. Leo umejidhihirishia mwenyewe. Tumeanza na double striker, tulikuwa tuna struggle kupata nafasi. Sio kwamba nafasi hazipo, ila hawana umakini kwenye lango. Angalia Clement akifika langoni anauacha mpira nyuma. Musonda anafanya movement nzuri, lakini ending product inakuwa haina uhakika. Kwa hiyo to me na relax sana nikiona viungo watatu mpaka wanne wakiwa naanza. Nikimuona Muda, Pacome, Aziz Ki na Max na enjoy kuliko nikimuona Pacome, Maxi na kina Clement na kina Musonda na kina Hafiz Konkoni. So to me ni Yanga ambao napenda nikiona ikicheza katika midfield wakiwa wengi sana kiwanjani kuliko striker. Ni jambo tu la muda, sio kwamba wafungi. Ukichukua takwimu za Clement Mzize kuanzia msimu huu umeanza, ukiaverage na mechi alizocheza na dakika alizocheza, bado inakutosha kusema ni mshambuliaji mzuri. Ni nyakati tu nzuri hawana kiwanjani, na sio kila siku zinatokea kiwanjani. Mechi hii wanafunga, mechi inayokuja wafungi. Kwa hiyo tumuombe tu Mungu waendelee kuwa vizuri. Tunaona tuna mwalimu wa viungo vizuri. Aucho anayeanza sio Aucho anayemaliza. Obvious kila siku nakwambia. Kwa hiyo ni jambo tu la kumuomba Mungu, tumelokota pointi 3 si haba. Acha tuangalie mechi inayokuja dhidi ya EF na mechi ya weekend dhidi ya El Merreikh ya kuja kutamatisha safari yetu kwenda kwenye makundi.
Na hiko ndicho tunachojaribu kukiangazia. Tunauzungumzia mchezo huu wa leo tukiangazia mchezo wenu wa marudiano dhidi ya Al Merrikh ya kule Sudani. Vipi wananchi, hatua ya makundi miguu yote itaingia ama bado kuna ukakasi?
Yes, unaweza ukasema ni karibu 65% tuko ndani ya group stage ya CAF Champions League. Kwa sababu gani? Tumetoka kwenye kiwanja cha away tumeshinda magoli mawili. Kushinda magoli mawili away sio magoli machache sana. Ukitaka kujua ni magoli yenye umaana sana. Simba wamedraw 2-2, lakini ile mbili inawapa confidence. Sasa assume Young Africans tuliopata magoli mawili kule away. Mimi bado nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga hatutaenda hatua ya makundi this season. Anything can happen kwenye football, lakini kwa magoli tuliyoyapata, kwa mpira tunaocheza, kwa mpinzani tuliokutana naye yuko vile amechoka, na imani tunaenda this time kwenda katika group stage ya CAF Champions League.
Kipi ambacho mnakihitaji wananchi kukiona Labda pengine labda kiende kifanyiwe suluhisho ili kiwape matumaini makubwa ya kuwa na mategemeo ya ushindi katika michezo yenu ijayo.
Basi katika mtihani ambao anao kocha Miguel Gamondi mkubwa sana ni kuwapika wale kina Clement Mzize, Hafiz Konikoni na Kennedy Musonda waweze kupachika mipira nyavuni. Kila kitu kama kocha ameshamaliza kwa kina Max, kwa kina midfield. Kwa ni jambo tu la muda, tuombe tu mwalimu akae nao vizuri mentality. Sometimes hizo mchezaji anashindwa kufunga, hayuko vizuri, ila mambo yanayokuwa nyuma yake. Na imani mwalimu, viongozi wa Yanga wakitimiza baadhi ya vitu ambavyo tunaona kidogo vina miss kwenye club, watapata magoli. Mtu kama Skudu Makudubela kila siku tunajiuliza why arudi kiwanjani, wao ndo wana sababu. Unapomwona Clement anaanza wakati Avic Town ana train na kina Hafiz Konikoni, ujue labda Hafiz hajatosheleza kwa mwalimu. So to me, acha nione mwalimu atafanya nini. Ni mapema sana kuanza kumjudge mwalimu kwamba hivi na hivi na hivi. Ni mapema sana kusema Skudu amefeli Yanga Afrika. Ni mapema sana kusema strike force ya Yanga haifungi. Acha kidogo tufike raundi ya pili ya mzunguko wa pili wa ligi, then tuje kudoubt hapa kwenye numbers, kwa sababu kila siku tunasema Jezidi Kapel Moloko ni winga ya kizamani, lakini mimi nakuibia siri, hakuna winga yoyote ligi kuu ya NBC hapa Tanzania anayefika hata robo ya namba anazoziandika Moloko. Moloko ameingia tu dakika chache kiwanjani, amefanya brilliant movement, imezaa goli kwa Mudathiri. So to me, naheshimu kila mchezaji wa mpira, ni jambo tu la muda na mambo kuclick.
Yalikuwa ni maombi ya mashabiki wengi wa Yanga, Maxi Pacome pamoja na Stephane Aziz Ki kuanza pamoja. Leo tumewashuhudia kwa dakika takriban zote 45 za kipindi cha kwanza, lakini bado Pacome ni kana kwamba hajatosheleza kile ambacho wananchi wamekitarajia. Je, pengine ni uchovu ama injury?
To me utakuwa muongo ukisema Pacome hajatekeleza kile alichoagizwa kiwanjani. Tumeona akafanya attempt kibao, Dida alikuwa anazisave. So lazima umpongeze kwa sababu hakuwahi kucheza na Dida before, hakuwahi kumjulia Dida ni kipa wa design gani. Lakini alikuwa na moment, naweza nikamrate kwenye 7 ya 10 leo kwenye mechi ya leo ya Namungo. Na nimeielewa ile partnership ya Azizi, Max na Pacome. Hujaielewa kwa sababu gani? Hujaielewa kwa sababu hujaona magoli mengi kiwanjani. Lakini kiuchezaji walikuwa wamekamilika, mipira hawapotezi na walikuwa wanacheza vizuri na matendo wana react vizuri.
Bwana, kwa kumalizia tunaelekea Jumapili dhidi ya El Merreikh. Unadhani hamna hamsa tutarajia kuzikuta?
Young Africans to group stage CAF Champions League, here we go. Ni sioni sababu yoyote itao kutukwamisha. Itakuwa ni tutakuwa ni wenda wazimu na kitakuwa ni kitu kigumu sana engineer kutoka nje kuja kutuambia kwa nini Young Africans tujaenda katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sababu kuanzia pointi za kuelekea tunazo, kwa sababu ukishinda magoli mawili away ni magoli mengi sana. Ukija hapa nyumbani ukizuia bila bila umeenda. Ukifungwa goli moja umeenda. Kwa hiyo itakuwa na kitendawili kizito sana tukishindwa kwenda this time katika group stage. Na mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho sana. Wanasemaga kwenye mpira kila kitu kinatokea, lakini mimi nitakuwa mtu wa mwisho sana Yanga tusipoenda katika hatua ya makundi this time. Na hiyo makundi tunayoyataka sisi, tunataka aje Simba kwenye makundi, Esperance de Tunis na Mamelodi Sundowns. So kila siku wanasema Yanga tunapita njia nyepesi. Sasa tunamtaka Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, Simba na Yanga Afrika. Alafu tuone hilo kundi nani atamaliza wa kwanza, nani atamaliza kama mkia.
Shukrani sana.
Shukrani.